Mambo vipi mtazamaji, karibu tuzungumze zile za kimichezo na taarifa kubwa leo ni kuhusiana na ile ambayo imetoka taarifa kwa umma kwa upande wa Young Africans, watani zake na GB 64. Tuko hapa na GB 64 tuzungumze matamu ya kimichezo na kubwa ni hii taarifa kwa umma. GB vipi?
Bwana fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Umeisikia hiyo?
Nimeisikia. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela ushaanza kufanya kazi. Na hii ndio kazi ya ubaya ubwela. Bado watafukuzana sana.
Acha wewe.
Umeelewa? Watafukuzana sana. Bado sio Gamondi tu na yule nani? Yule Musandao.
Musandao.
Bado watafukuzana sana. Bado mpaka wachezaji.
Acha.
Yaani watafukuzana sana. Huu ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Baya ubwe.
Ubaya ubwela tuliwaambia ukishaanza kufanya kazi kila mtu watatafutana. Umeelewa? Watatafuta wachawi, watatafuta kila kitu. Lakini hii ni kazi ya ubaya ubwela.
Sawa. Jibi, hii taarifa kuna namna ambavyo imekushtua baada ya kusoma taarifa kwa umma kwamba Young Africans wameamua kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wao mkuu Miguel Angel Gamondi.
Mimi imenistua sana, imenistua kwa sababu ukiziangalia sababu si za kimsingi.
Sasa.
Mimi nilishasema kabisa tatizo la Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo ni swala la kimpira, wala sio tatizo la mwalimu. Sasa kwa mfano kama hii mechi na nani? Mechi na Azam. Unaona hata kuniambia Yanga na Azam wachezaji wao, aina ya wachezaji waliokuwa nao. Sawa? Kwamba Azam hawana uwezo wa kuwafunga Yanga.
Wanaoweza.
Azam wana wachezaji wakubwa, makapikapi ya Azam Yanga wanachukua wanayatumia ndio wanawasaidia. Umeelewa? Mudasili hayo wamemchukua. Shua Boy wamemchukua ametokea Azam, walikuwa hawachezi. Umeelewa? Leo Dube umemchukua pale pale Azam. Sasa wewe ukifungwa na Azam unashangaa nini ikiwa hiyo hiyo Azam? Yaani chungu unachokipikia chakula, hapo unashindwa kula, unaona kinyaa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kufungwa na Azam. Kwa sababu kwanza Azam na Yanga wana utani wa jadi. Ile ni Dar es Salaam derby. Kwa kwenye derby kuna jambo lolote. Sasa mbona wanaondoa uhalisia wa derby? Kwa hiyo kufungwa na Azam ni jambo la kawaida. Ukija hii mechi ya pili na Tabora, sawa, Yanga walimkosa Baka, umeelewa, walikosa huduma Dickson Job. Azizi Andambwile ndo kaenda kuziba pengo la Baka, naye vile vile ndani ya dakika mbili akaumia. Sasa beki nne si sentafu akawa Alidi Aucho. Aucho tangu lini akacheza center back?
Hajawahi.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kufungwa, ni vitu vya kawaida sana. Wachezaji wao ni wa kawaida, alafu pili wachezaji wao kikosi chao kimeshachoka. Mwalimu ana tatizo lolote. Hii ni miamko ya viongozi wetu. Yaani wanapofanya kosa huwa mara nyingi wanasukumia kwa walimu ili wapate kuziba yale makosa yao, lakini wenye makosa ni wao uongozi. Mimi naamini Gamondi hakumhitaji Chama, Gamondi hakumhitaji Baleke. Umeelewa? Wale wachezaji wamesajiliwa kwa miamko na viongozi, na ndio maana umeona timu imefanya nini? Ime collapse, timu imeshuka. Kwa hiyo pale huwezi ukamlaumu mwalimu kiuhalisia, kufanya fair. Na hii wanaleta taswira mbaya kwa nini? Kwa ligi yetu. Umeelewa? Ina maana walimu wakubwa watakuwa wanaogopa kuja kufundisha vilabu hivi viwili vya Tanzania, Simba na nini? Na Yanga, kutokana na nini? Kutokana na taratibu kama hizi. Yaani mwalimu mechi moja anafukuzwa. Umeelewa? Leo unapozungumzia kocha wa Liverpool ameshafungwa. Unapozungumzia kocha wa Juve amefungwa.
Man City bila kusahau
Kocha wa Bayern Munich, Man City, Guardiola kocha wa dunia.
mara nne mfululizo.
Kafungwa mara nne. Sasa wewe rafiki yangu, wewe kufungwa mechi mbili tayari mnaanza kutimuana timuana. Bado watatimuana sana, walete uhalisia wa mpira ndani ya Tanzania.
Sawa. Jibi, kwa namna ambavyo taarifa ilivyolipuka, kuna watu wanadai kwamba Gamondi alistahili kufukuzwa, sio kocha wa viwango vya kuifundisha Yanga.
Labda kama wenyewe Yanga wao ndio waliomuita Profesa Gamondi.
Walimuita wao.
Walimuita profesa kwa sababu amefunga Simba goli 5, lakini sisi tuliwaambia huyu mwalimu hana mbinu mbadala. Umeelewa? Lakini ukiangalia kiuhalisia wamemuonea. Umeelewa?
Gamondi kaonea.
Wamemuonea. Kwa sababu msimu wa mwaka jana target yao ilikuwa ni makundi, kawafikisha mpaka robo finali, tena akatolewa kwa ushindani. Taji amewapa, mtani amemfunga.
Kweli. Kweli.
Ana tatizo gani Gamondi? Labda kama matokeo, ndio maana mimi nakwambia hii timu matokeo wanajua wenyewe wanayapataje. Ndio maana wameona bora afadhali mwalimu afanye nini? Kwa sababu msimu huu timu nyingi ziko kwenye uhalisia wa mpira. Pamoja umezizamini, lakini bado zinakuwa kwenye uhalisia wa mpira, mechi zinakuwa nini? Zinakuwa ngumu. Wale waliowafunga 5-5 wote wamefanya nini? Wamechange kibao, wamechange gia angani. Kila mtu anaitaka ligi.
Kwa hiyo sasa ndio maana labda wameona bwana kwa ustaarabu wa mwaka huu, kwa sababu matokeo tuyapati kama vile tulivyokuwa tunatarajia, basi mimi naona mwalimu atufai, tutafute mwalimu halisi sasa wa nini, wa mpira.
Wa mpira
Lakini ukija historia background ya Gamondi, Gamondi huwakage zaidi ya miaka 2 ndani ya klabu. Huwa amezidi, amekaa sana, ni msimu, lakini nusu msimu, miezi 9, miezi 8, mwaka amemaliza.
mmoja.
Anataka umvunjie mkataba aondoke. Yaani huyu Gamondi kama Mourinho alivyo. Na mimi naamini sababu inawezekana ikawa isiwe hizi mechi mbili. Inawezekana kuna maslahi Gamondi anayahitaji, labda aboreshewe mkataba wake. Inawezekana walimuahidi kutokana na makubwa aliyoyafanya msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo kaona kabisa kwamba sasa hapa jamaa hawahitaji, hawaongezi chochote, basi bora nifanye nini? Bora niwalete vituko, nifanye nini? Niondoke. Lakini kiuhalisia huwezi kumfukuza mwalimu kwa sababu ya kufungwa na Tabora. Tabora ni mtoto mdogo sana, umeelewa, kwa Yanga.
Kweli kwa Yanga hatari
Na Yanga wameenda kupoteza tochi. Wakumbuke Yanga wako kwenye mapango, na kwenye mapango kuna kiza.
kweli,
Gamondi alikuwa na act kama tochi, anawamulikia piteni hivi.
tena hivi ya
Na mwanga aliowapa the way alivyocheza na Mamelodi Sundowns.
kweli
Kila siku msamiati mimi narudia, sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga. Na maana Yanga sasa wamekurupushwa mle kwenye mapango na kimnyama kidogodogo. Matokeo yake sasa wamedondosha tochi, shimo wamelipoteza na tochi wamefanya nini?
wamepoteza.
Wameipoteza leo. Kwa hiyo kutafuta tochi nyingine itawachukua muda.
Tunaweza kusema kwamba kwa Yanga ubingwa ndo basi tena, barabara kocha kuondoka,
Sasa wewe ushaambiwa ubaya ubwela, ubingwa unachukuaje? Ushaambiwa ubaya ubwela,
ubingwa ndo basi tena.
ubingwa basi.
Yanga hii
Kama masteka uliowasajili wote watatu mpaka sasa hivi hawana goli tatu, masteka watatu hawana goli tatu. Umeelewa? Sasa wewe ubingwa unaochukuaje? Yaani hawa waliosajili masteka ambao wana magoli na wana assist. Viungo ambao wana magoli wana assist. Umeelewa? Wewe ukose ubingwa upate wewe.
Itakuwa maajabu.
Inakuwa ni maajabu. Wewe unaenda kufungwa na timu ndogo kama nini?
Tabora.
Kama ya Tabora, afu uchukue ubingwa.
Simesema ni mambo ya kimpira, lakini JB
Mambo ya kimpira ndio atakuwa kwa game fair, watengeneze timu yao. Yanga anatakiwa afanye reshuffle ya kikosi chake, dirisha dogo. Wachezaji ni wazee, wamechoka. Umeelewa?
Atimue aweke wachezaji wake.
Dawa pale ni kumletea wachezaji anaowataka, sio kumtimua yeye. Na yule ametimuliwa kwa sababu dirisha dogo Gamondi kuna wachezaji hawataki, kuna wachezaji anawataka aletewe. Sasa kutokana na gharama na dirisha dogo, gharama za wachezaji zinakuwa ni kubwa. Huwezi ukaenda kuvunja mkataba wa mchezaji wa mtu, labda uchukue wachezaji ambao hawana mikataba, free agent.
Kweli.
Kwa hiyo inakuwa ngumu nini? Inakuwa ngumu kwao. Kwa hiyo ndio maana wameamua wamtimue mwalimu kabla dirisha halijafunguliwa ili wasajili wanavyotaka wao.
Kwani kama vile wamemuingiza mwalimu kwenye mfumo ili wao wafanye wanayotaka, brand yao izidi kukua.
Ehe, ndio alichotaka. Lakini wanajua Gamondi akiwepo, maana yake atawaambia hapa huyu Chama, huyu nani, huyu nani, hawa sitaki. Niletee 1 2 3.
Na
Sasa ili asitokee haya, kuepuka gharama ndio itabidi aondoke mwalimu.
sawa sawa.
Lakini mimi siamini kwamba Gamondi eti kaondoka kwa sababu ya mechi ya Tabora. Haiwezekani.
Jibi, mara baada ya mechi ya dabi kutamatika kati ya Simba na Yanga, baada ya Simba kufungwa Yanga alishinda, maneno yalikuwa mengi, wengine akasema kocha Davis Fadlu anachezesha watoto wadogo, Christmas yafiki, kibao kimegeuza. Kuna namna nyinyi mmechangia kugeuza kibao?
Comes around goes around.
Msemo wako
Umeelewa eh? Mtenda ufanye nini?
Utendwa.
Walichokiongea kwetu ndicho kimewageukia wao. Umeelewa eh?
Ndio.
What they told us ndicho kilichowafuata wao sasa. Yaani ndio ilivyo. Ndio maana wakaambiwa Simba ni practical orientation team. Ni timu ambayo inadili tuna prove kwa practical, kwa vitendo. Kwa wao wameongea mwalimu wetu sisi sijui nini na nini na nini na nini, Christmas afiki wa kwao sasa hivi hata kuikaribia, sio kufika, kuikaribia. Kuikaribia Christmas imeshindikana.
Huu ndo kwanza 11.
11 mwalimu tarehe 25 mwalimu amefanya nini?
Krismasi tarehe 25.
Anaondoka. Kuna mwezi mmoja na mbele.
Sawa.
Kwa hiyo walichoongea ndicho walichokifanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumbe walikuwa wanajiongelea wao, sio Simba.
Hao walikuwa wanajua.
Simba sasa hivi imetulia, iko peace. Hawa walikuwa wanafahamu huyu mwalimu, sawa eh? Kutokana na jinsi wewe wanavyoyapata matokeo yao. Umeelewa? Sasa kama ile mechi na Simba na Yanga utasema Gamondi ndo kashinda. Ina maana Yanga wanajua matokeo yao wanayapataje. Ndio maana wamemwona Gamondi hana kazi. Kwa hiyo walikuwa wanamtafutia sababu na sababu wameipata baada ya kufungwa mechi mbili mfululizo. Sawa.
Sawa. Jibi, mara juzi tumesikia taarifa Young Africans walifanya ubaya ubwela kwa KMC, wakamchukua kocha wa KMC bwana. Na kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii tunaona anaonekana kama ana saini, lakini bado haijawekwa bayana. Pengine tuambie, yule kocha mwalimu unahisi ni level ya Young Africans au kuna namna ambayo inaendelea, viongozi wa Yanga hawataki mashabiki wao wajue?
Shehe, ukiwa una hela ya kula basmati utakula hata mchele wa vitumbua. Hawa wanakula mchele wa vitumbua. Basmati imewashinda. Umeelewa? Gamondi ile ni basmati. Ile ni biliani super.
Super.
Umeelewa? Kwa hiyo wameenda kuchukua mchele wa vitumbua ambao ni size yao, hawana hela.
Young Africa.
Hawana hela.
GSM.
Ana hela. Ana hela kuendesha makampuni yake, sio huu mpira.
So Yanga.
Umeelewa? Lakini ukiangalia uhalisia, Gamondi hana shida aina yoyote. Inawezekana ikawa swala la maslahi. Uwezo wa kumlipa Gamondi inawezekana umeshindikana, umefikia mwisho.
Milioni 40 kwa mwezi.
Milioni 40 kwa mwezi. Kwa wameamua wamchukue Mori ni milioni 6, 8, 7, 10.
Bwana.
Umeelewa? Lakini level ya Morini sio level ya kuifundisha Yanga Africa. Yanga Africa anatakiwa afanye makubwa kwenye klabu bingwa. Msimu wa mwaka jana ameishia robo, msimu huu anatakiwa ajipapatue, aende wapi? Aende nusu finali. Alafu timu alizopangwa nazo kwenye klabu bingwa ni timu ambazo zina walimu bora, alafu zina visasi. Kuna Florentino Ibenge, kuna yule kocha wa TP Mazembe yule, kocha wa Uloya yule, alikuwa Uloya Athletic Club.
Kweli.
Kocha ambaye ana mataji mawili si matatu ya klabu bingwa na shirikisho moja. Kwa hiyo ana mbinu bora, anajua kucheza mashindano ya kimataifa. Alafu leo unamletea aende akashindane na Mourinho. Sio tafuta balaa.
Ambayo nyinyi mmetoka kumzaba goli 4.
Mbaya zaidi wameenda kumfukuza mpaka yule Musa Ndou, kocha mwenye misimamo mikali, wameenda wamemtimua naye.
Mbabe kweli kweli.
Kwa hiyo atatafuta kocha, labda yule Mourinho ndo anaweza akawa msaidizi, lakini unaweza ukashangaa Mourinho ndo akaachiwa nini? Akaachiwa timu. Hawana hela.
Au jibi, kuna namna ndani ya uongozi wa Young Africans kuna kitu hakiko sawa.
Uongozi uko sawa, ingawa wenyewe wanasema uko sawa. Hii ni laana ya Magoma. Laana ya Magoma.
Magoma anahusika.
Magoma alishazungumza, mtake msitake, msimu huu mtanipa timu yangu. Ile ni laana ya Magoma. Hata juzi sikaongea.
Kaongea.
Ni muda tu, lakini timu yangu nitaichukua tu.
Kwa sasa hivi nyinyi mnakula mnakumpia mtoli nyama mnazikuta chini.
Umeelewa? Nyama tutazikuta chini. Mwambie mashabiki wa Simba msipekue. Unaona nyama tunaanza kuzikuta. Nyama zishaanza kuonekana. Na hii ndio maana halisi Ahmed Ally ana hatari sana.
Ubaya ubwela.
Alishazungumza ubaya ubwela, ubaya utamtafuna kila mtu. Tayari Yanga ameshatafunwa na ubaya ubwela.
Ubwela. Kocha
Kocha ameondoka.
bado
Mourinho ambaye sisi tumekutana naye tumemtia chuma 4. Tumempigia mpira mwingi. Leo unaenda kumchukua. Hapo uje ukutane na Simba, si utatiwa nani?
Labda kwa sababu anaenda kukutana na wachezaji bora kina Azizi, kina Pacome.
Wale wachezaji viwango vyao vishafanya nini? Vimeshashuka. Sasa kama Gamondi ndio kipenzi chao, kipenzi cha wachezaji Gamondi. Kila sehemu yuko na wachezaji wake. Leo unamtimua. Kwanza unaweza wakakuta hata wale wachezaji wenyewe wanaweza wakaja wakafanya vitu vya ajabu sana.
Kumbe Gamondi kipenzi cha wachezaji.
Ni kipenzi cha wachezaji, anapatana nao sana. Alafu Yanga walipata mwalimu mzuri, anaendana na kacha yao.
Mkopo.
Kacha ya Yanga ni ushirikina. Na yule mwalimu naye alikubali ushirikina wote wa Yanga. Anapandishwa basi peke yake. Yaani basi la abiria 62 anapanda peke yake anakuja uwanjani, lakini anakubali mzee wa watu. Anaambiwa getini usiingie, mwalimu nawe luka hapa, anaruka.
Na anaruka.
Utapata mwalimu wa aina gani?
Acha wanajibi yule kuna muona.
Mimi nakwambia, mimi namuona.
Alikuwa anaruka ukuta.
Yeye anaruka kwenye dabi ile ngao ya Hisani, alikuja peke yake kwenye gari. Mpaka nikawa nashangaa huyu Gamondi ana akili kweli. Unapandishwaje gari peke yako, wachezaji wanakuja na gari nyingine?
Sasa timu yake.
Kwa hiyo alipata mwalimu ambaye anaendana na kacha yao. Lakini wamempoteza, wataasu sana kupata mwalimu design ya Gamondi.
Sawa. Hivi tumalize na jambo hili hapa. Wanasema mwenzako akinyolewa za kwako tia maji, si ndivyo? Pengine kuna namna ambavyo na nyie timu yenu mnachukua tahadhari kuweka mipango sawa ili kuhakikisha ubaya ubwela hauwarudii.
Sisi msimu huu tushaweka mikakati ya kuto kumfukuza mwalimu. Yule mwalimu lazima akae amalize mkataba wake.
Sasa.
Na au aongezewe mkataba. Sisi tunajenga timu huku tunatafuta makubwa. Kwa hiyo ikitokea tukipata sawa, tukikosa basi tunaendelea kunywa mtoli, nyama tutazikuta chini, tunatengeneza timu yetu.
Mtapata msimu. Sasa.
Kwa hiyo sisi tahadhari ni kubwa sana, na tunawaambia viongozi Watuachie mwalimu wetu aendelee kuhudumu ndani ya timu. Hii fukuza fukuza makocha. Mafanikio ya Yanga yametokana na kumwacha Nasreddine Nabi. Huyu Gamondi alikuwa anapitia kwenye nini? Kwenye mkeka wa Nabi. Umeelewa? Mfereji ule ule aliotengeneza Nabi na yeye ndo alikuwa anafanya nini? Anapita humo. Umeelewa? Lakini Nabi alikaa miaka miwili na nusu ndio kaweza kutengeneza Yanga imara. Kwa hiyo na sisi lazima tumwache mwalimu akae zaidi ya misimu miwili ili tutengeneze Simba iliyokuwa bora.
Bwana, kuna mchezaji tunamsikia bwana Abdeliak Fosi, kiungo huyo. Nasikia mnataka kuruka naye. Za ukweli hizi GB?
Uongozi wa Simba msimu hauna masiara. Si kila panapovuja tunaongeza mtu. Kila sehemu tunaona hapa kuna tatizo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia defensive midfield pale Kagoma kaumia. Sasa huwezi kujua akirudi injury, akitoka kwenye injury atakuwa na uwezo wa kiasi gani. Kuna Okejepha, kuna Mzamiru, lakini typical number 6, umeelewa? Lazima aletwe mwingine. Kwa hiyo uongozi wa Simba, si tunakusanya wachezaji, yoyote akicheza, si tunatengeneza timu. Sio mchezaji, tunatengeneza nini? Timu. Tofauti na wenzetu wanatengeneza majina ya wachezaji, mara watu wapake bleach Pacome, mara watu sio wafanye nini, wavae vinjunga Aziz Ki, mara wachomeke Max Nzengeli. Hapana. Sisi tunatengeneza timu. Yaani tuwe na timu bora ambayo inaweza kaipambania timu. Basi.
Bado mna mpango na Pacome Zouzoua?
Mpango uko pale pale, kasha saini mkataba wa awali. Huyu tunaye.
Pacome.
Huyu tunaye.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua amesha saini mkataba wa awali na Simba.
Mnasema mzee.
Nani?
Pacome.
Kwenye nyumba siku zote wazee muhimu, mzee mmoja muhimu. Kwa tukiwa naye mmoja wawili sio mbaya. Atakuja kusaidiana na Fabrice Ngoma pale, wote watu wazima ili kuwalea vijana.